Okay, ni huyu hapa. Nilikuelekeza kuna uchawi. Wachawi, unabii ule kama mnakumbuka, nilionyeshwa wachawi ambao wanamchukia huyu bwana na wanamchukia na baba yake. Kisa wanasema baba yake huyu anampenda sana kiasi cha kumdekeza huyu. Nikaonyeshwa wale wachawi wanasema sasa ngoja tutamkomesha, na nikaona wana muunganiko, kuna watu wengine ambao ni kama ndugu wanamjua huyu, wakaamua wamue huyu au wamue ule mzee. Naomba msikilize kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Ni sawa sawa naposema naonyeshwa nyoka nyumbani kwako, amewawa, maana yupo alikuja saa 7 ya usiku tukamuua, tulifanikiwa kumuua. Naonyeshwa kuna mganga naye aliletwa saa 7, aliletwa akafanya mambo yake. Sasa mimi nilikuwepo, lakini ni vitu vya kweli. Huyu naonyeshwa waganga walienda, wachawi walienda, wenye wivu, wenye ila, wakaenda kwenye kaburi la mama yake marehemu, wakachimba, wakaongea na ile ardhi itokee msiba tena kwenye ile boma, afe huyu au baba yake, watu wawili, na tayari wameshatengeneza kabisa. Walipomaliza pale, waliondoka wakaenda wakaingia kwenye, naona kwenye nyumba ya huyu. Naonyeshwa kuna vitu walikuwa wanafanya kama kikao ndani, wakaweka vitu. Nilipoonyeshwa pale wanatoka wakaenda kwenye kisima, naonyeshwa kisima, wakafanya kitu. Ndio nikamwambia aende hapo aangalie kwenye hilo nyumba yake, lakini pia pale kwenye kisima. Walipambana nafikiri siku nzima siku hiyo, hawakuweza kurudi. Lakini baadaye sana wakaja wakasema walifanikiwa kukamata vile vitu. Ulikuta wapi kwenye ile nani, ulikuta wapi tulipokuambia?
Nimeenda nikaangalia ndani ya kibanda yangu,
Ndani ya kibanda chako.
nikakuta mfupa ina meno, mfupa
Ukakuta mfupa una
sijui ni mfupa aina gani.
ongea kwa sauti.
Alafu nikaingia kwenye maji, nikaona maji sioni.
Ile mifupa ulikuta ulitoaje zile mifupa? Ulikuta ikiwa wapi?
Nimekuta kibanda imechimbwa chimbwa, nikashindwa nini imechimbwa chimbwa kibanda.
Ile ulisema ni miezi ngapi baada kabla ya unabii?
Nimechimba hiyo kinani kwenye kibanda, nikakuta hiyo mfupa.
Ni kama muda gani sasa hivi tangu umefanya hiyo kazi?
Nilipopata hiyo mfupa kama miezi 6 hivi iliyopita, 6.
Miezi ngapi? 6 iliyopita. Angalia, kuna watu wanakutana na vitu hawasemi. Kumbe juzi sasa baada ya kwenda siku ile ndio anakuja kusema kwenye kibanda changu mimi alikujaga mwenyewe huyu, akaingia, akafungua, akaingia. Alafu ulikuwa unachimba kutafuta nini?
Nimekuta imechimbwa, nikatafuta jembe nisawalishe
Ili anataka kusawazia, maana amekuta kama wale wananyoa wanachimbaga wale.
imechimbwa. Nikakuta sehemu laini, nikachimba, nikaona mfupa. Nikaleta chumvi, nikashikashika hiyo kitu, nikarudia hiyo.
Miezi 6 sasa hiyo. Yeye hajawahi kuja, hata si hatumjui. Kwa hiyo kumbe siku hiyo kuna kitu kilifanyika hapo. Kumbuka ufunguo, nyumba ni ya kwako. Wachawi wanakuja wanaingia ndani, wanaweka vitu huko ndani. Yeye anakuja ni nusu mwaka sasa, anavipata akavihifadhi. Ulivihifadhi, alafu hajamwambia mtu.
Nikaweka juu ya bati.
Kaweka juu ya bati. Ni kitu kama kichwa, sijui ni kichwa ni ya mtu au ya ng'ombe.
Sijui ni mfupa gani, sijawahi kuona mfupa kama hiyo.
Sijui ni kitu kama kitu gani. Sasa juzi tunamwambia aende, kuna vitu vimefanyika, kumbe tayari yeye alishaviona. Anasema nishavionaga hivi vitu vya ajabu. Sasa siku hiyo walifanya na kwenye maji pia. Kwenye maji mlipata
Tulifuta maji karibu masaa 6.
maji, mnavuta masaa 6.
Tukafanikiwa tukaona hiyo kitu imefungwa kwenye mfuniko.
Leteni hizo vitu tuone. Fungua. Fungua tuvione. Kile tuonyeshe kile ambacho ulikipata miezi 6 kabla hata wewe hujaja kanisani. Ndio hii.
Hii hapa ndio nimepata.
Angalia jamani, kuna hii kitu cha ajabu. Kuna hizi nani za huku meno, sijui ni meno. Sasa sijui ni kinani gani, kwa sababu ni ya miaka. Alafu yeye amewahi kuikuta akahifadhi miaka katikati ya nyumba yake ndio ilichimbuliwa yeye mwenyewe. Lakini hajamwambia baba yake, hajasema na mtu, kwa sababu pia hakuwa haendi kanisani. Kwa hiyo alikuwa tu mpaka kwa hiyo akaficha tu. Sasa siku hiyo ndio anakuja kujiongeza kwamba mbona hii naelekeza kwenye maji na kuna ambaye nimechimbua mwenyewe ndani ya nyumba katikati, ndio sasa anajijumlisha. Weka hii kitu unaiona vizuri, inaonekana vizuri. Ni meno au nini? Kwa pande hizo ni meno, sijui ni meno. Na kuna vingine alikuwa anachimbua vimekatika katika. Na zile ambazo zimetoka kwenye kisima.
Ndio wewe ndio umekuja
Fungua. Naona hizo maneno meno eh? Sasa hii hapa kwenye nyumba ya biashara, duka, tunasema duka. Duka la mtu. Sasa tunajua duka tunafunga vizuri. Sasa imetokaje hapa hapo? Na ni muda, kwa maana yake alianza hata kufuatiliwa kabla hata yeye hajaja kanisani. Yesu wangu. Makorokoro. Sogeza sasa zile hapo. Angalia hii haya maajabu. Njoo uchungulie kwa hapo tu ukiwa hivi vitu hivi hapa. Haya mashetani haya ya baharini ni kwenye maji yametolewa, lakini kuna hii kitu ambacho bado hatujaelewa kwamba walitumia kitu gani, alafu ndani ya nyumba ambayo mtu anakaa ndani. Na yeye ni miezi 6 sasa 7 hajawahi kuja kanisani na si hatumjui, lakini alishaanza kunasa yeye mwenyewe. Lakini baada ya kuja sisi tukanasa kingine. Sasa na yeye akasema aliwahi kuyanasa kabla. Mungu alimuonyesha tu kwamba unauawa, lakini hajui sasa, alikuwa hana mtu akumwambia. Hiki kitu chenye meno. Sema nakataa. Unasikia wanasemaje? Wanasema, nasikia sauti zinazosema, wale watu wanasema watakuua au watamuua baba yako. Kwa nini kuna kiwanja, shamba, sio kiwanja, baba yako anayo na amekupa wewe kama wewe ndio uilime. Kuna kiwanja kingine, naona hiyo ina kahawa, naona nyingine ina miwa na mboga. Miwa sijui ni mboga, sijui ni migomba na si I don't know.
kuboa miwa,
Ina nini? Miwa na mboga,
ndizi,
ndizi, na nyingine kama kahawa kahawa hivi na mandizi.
kahawa na mandizi.
Wewe umelima?
Ndio.
Mnasikia hiyo? Yeye ndiye analima zote. Na tayari ana sehemu yake amepewa, lakini bado zile za huyo mzee yeye ndiye analima. Nasikia hata kuna sehemu ambayo inasadikika ipo kwenye mikono yenu, iko maeneo ya sijui Donyo Sambu au Lenkijabe. Kuna sehemu mamisa mambo ya maeneo hayo ambayo ni shamba tena lingine.
Vijana.
Lenkijabe, shamba lingine. Na hao wachawi wanasema watakuwa, kwa sababu wakiangalia kwa darubini zao hizo vitu vyote vinakuja kuangukia. Alafu kwa nini wasipate? Watakuwa wewe au watakuwa huyo mzee? Na wakimua huyo mzee mtapambana nao sasa. Alafu mtapambana nao watakuzidi. Mimi peke yake ndo naweza kuwasaidia.
Saidia nabii.
Peke yake.
Saidia nabii.
Nikusaidie?
Ndio.
Uko tayari nisaidie?
Ndio.
Utafuata masharti.
Nafuata ndio.
Nani anasema afuate masharti?
Apate masharti.
Usipofuata masharti unaenda. Lakini nabii nisimame kama nabii, maana baba yake huyu namjua. Sipajui kwao, sijui, lakini namjua yeye, maana anakujaga hapa. Lakini huyu kijana anateseka, ndiye amemleta juzi. Kumbe kupitia huyu kijana nikaja Mungu amenionyesha vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo siku namleta ndugu yako, kuna mambo Mungu ana alafu kunawezekana leo nisikwambie kitu nikakwambia wiki ijayo. Usifanye.